Sasa tuanzie pale pale Disemba, siku ya Jamhuri, unawahutubia wakaaji wako, walikuwa hawajapata maji, yameweza kukatwa. Kulikuwa kulikoni? Manake tuko na pande mbili, lakini tukikusikia tu pengine tutakuelewa. Kulikuwa kuna nini?
Yeah, kulikuwa na matatizo manake nakumbuka jamaa zangu wa Coast Water walikuja kwa ofisi na tukaketi tukaongea mambo mazuri sana, tukapeana mawaidha mazuri. Alafu cha kushangaza ni kwamba waliporejea Mombasa kesho yake walifungia watu wangu maji kule Voi, ambacho ni kitendo kwa kweli kilinikasirisha sana, kilinihuzunisha. Ati hatujalipa maji, na ukiangalia ni ya, ile wakati walikuwa wana hand over yale maji miaka hapo 2006 kwa majimbo, wali hand over kimakosa. Sasa kuna mabili makubwa makubwa yalibakia kama 700 million, 800 million, ambapo ilikuwa ni makosa kwa sababu ile handover walifanya kimakosa. Alafu huku tena huko nyuma walikuwa wanalipa 2,000, 500,000, lakini mimi nikawa nalipa 400, milioni 400, tena wananikatia maji. Na ukumbuke haya maji yanatoka Taita na Taveta, na Voi ni mali jua iko kali, alafu tena wafungia watu maji. Ndio maana hiyo jamhuri nikamwambia hizi bodi nitazifuatilia, hata ikiwezekana zivunjwe, kwa sababu hizo dhambi wanazotufanyia, kwa sababu hata sasa hivi just kama vile unaona electricity iko katika serikali kuu, ndio maana unaona last mile stima inakuwa connected kila mahali. Hii maji yenyewe hii, ile pesa ya kama sisi tunataka connect maji haijigi kwa county, inakuja kwa Coast Water, ambapo ni agency ya serikali kuu, yani kama as if the function is not devolved. Sasa ndio maana unakuta kwamba hata zile connection za majimbo bado ziko very low, very low. Wangekuwa interested kwa kweli na counties ama hii function, kwa sababu ni ya counties, maanake mtu akuvaa viatu ndo anajua utamu wa kile kiatu. Sasa wao hawana shughuliki connection zile zilifanywa 2007 bado ni zile zile tu. Sasa hata serikali kuu, kwa sababu hii kitengo ya kudeliver maji niko kwa counties, hizi pesa zingekuwa zinapatiwa kwa counties so that wajaribu kupanua maji na kudistribute maji kwa wananchi. Kama kule kwangu maji yatoka kwangu kule Mzima, lakini kitu ya maajabu connection, kama sisi kule Mwatate tunakunywa maji ambayo ni ya kisima, na unajua Taita na Taveta iko na madini mengine, madini ya sumu. Sasa maji ya Mzima yangekuwa imekuwa distributed, hata kama sio Mzima, sisi tuko na sources za maji nyingi. Ukienda kule Taveta, Wataveta wenyewe maji yako hapo hapo, ndugu zangu, watu wangu wa Taveta, lakini maji hapo hapo Taveta, watu wengi hawana maji kwa manyumba, yaani kumaanisha connection from the time they were handed over hakuna kitu amefanya. Sasa zikipatiwa kwa county, kwa sababu kile kiatu sisi ndo tunakivaa, pesa ingeletwa kwetu ingekuwa, in fact hii ni duplication of roles. Manake what Coast Water is doing we can do it at county level, lakini ndio maana unakuta leo tuko na mkutano, ni mimi ndio niliitisha kamati ya seneti ya maji, alafu pia na agencies za water, na unajua ni kitu ina happen Kenya nzima. So tulisikia Nyandarua juzi juzi kila maji anakuja Nairobi na hakuna kitu anapata. So tunataka tujadiliane, ikiwezekana seneti zile sheria waende watunge na wazibadilishe kabisa, so that function it goes to the county. Hizi national water agencies kama kina Coast Water kina nani, hizo yafaa zikufe kabisa.
Na sasa.